Welcome back again to Swag Artist Kulundeng, na leo tuko hapa na Kulundeng. By the way, we are at our studio hapa here at the Bailout Mindset Productions, and leo by the way tunataka tu kuwachapia freestyle mjue zile changamoto zinaendelea huko nje. Swag Artist, unasemaje?
Niko fiti bro.
Aha.
Yes aya.
Niambie sasa.
Niko fiti bro. I'm a Rastaman, a bro, conquer the Babylon.
I think
Kulundeng. Yes. Mazee life imekuwa ngumu.
Aha.
Naongelelea life kuhusu mayouth. Wanateseka sana. Machali, madem. Yaani unapata kama saa hizi wazazi wako na changamoto mob sana sababu ya watoi. Ameuza shamba, amefanya everything, ng'ombe hana, kila kitu, kuku zimeisha kwa keja, mtoto amesoma, amemaliza shule, amefanya exam, amepita, amepelekwa kole, amegraduate, amerudi home, certificate ndio hii, mapicha papa kacha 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 nini nini nini. But mwishowe unapata ile certificate haijamsaidia. So mostly naona ni vizuri tufundishe mayouth. Okay, ile kitu mzazi alikulazimisha ufanye. Okay, ni lazima tusome, masomo hayawezi isha. That is the very issue, the good issue, si ndio? Lazima usome. Ukishamaliza, before umalize shule, kama wewe ni kijana mrefu, mwerevu ama dem ama yani youth, mtu mwerevu ni mwerevu tu. Hata hao wanakuaga madandes wajashika anything. Maybe sometimes wanakuaga ni mostly nawaambiaga hao wanakuaga wako na talent fulani. So umemaliza shule, certificate ndio umelalia kwa bed, unaangalia mzazi. Mzazi naye pia anakuangalia tu. Mnaangalia hapo, hamsaidiani.
Naangalia.
Issue ni focus yako, nafikiria nini kwa mind yako? Na after umemaliza shule, umeshikana na group gani? Unafanya nini? Lazima ukuwe na ka focus fulani, eh? Like mwalimu anajua yeye hataishi maisha yote akiwa mwalimu wa primary. Anataka kupigania hiyo effort afike at least hapa juu. Kama like akuwe wanakuwa mdogo wa Ehe.
Unaweza kuwa head teacher, senior teacher, principal.
Yes, ehe. Na inategemea umeenda miaka ngapi, unaona? Sababu miaka inasonga, the more miaka inasonga, wewe una focus na nini kama youth? Na ni vizuri tumejoiniana ndio tuwafundishe the lifestyle. Lifestyle ya saizi si ile ya wakati wa ma grandfather yetu na kina shosh na kina father na kina mom. Sahii ni kijana wewe unaitwa jitegemee. Government yenyewe inasema ina do. Wose usingojee government ikusaidia, sababu mostly government inasaidia mtu amejisaidia. First of all, lazima ukuwe uko mtu very creative. Na si lazima uandikwe na government, ujiajiri. Utajiajiri aje kama youth? Umeona? Kama wewe Charlie tu, kitambo tukuja kukutana na wewe nikiwa kwa industry ya kuchora na kupaint na nini na nini. Nilipata ngoko kwa tuktuk. Mimi sikujua tuktuk ni yako. How do you start?
I think me what I will say ni ati maisha imechange first of all.
Tuseme kuanzia mwaka gani hivi?
Hata si mwaka, inaendelea tu kuchange. It's never going to be better.
Yeah. Itaendelea kukua hard, ngumu zaidi.
Itaendelea, unajua wazazi wetu maisha kwa wiki ikibadilika ilikuwa mbaya. Chumvi ikitoka 5 bob iende 10 bob ilikuwa mbaya. Chumvi ikitoka 3 bob iende 7 bob maisha ilikuwa inapa. Actually, when you hear most of our parents and also our old folks huko hivyo mtaani, time yao walikuwa wananunua mashamba 10K, 20K, na walikuwa wanasema inapanda inafika 50K, 50K.
Inapanda. 20K, yeah. Ati ni iko bei kali.
Bei kali ilikuwa 50K, unaona?
Yeah.
Imefika ka 100, sasa hizi tunaelekea millions, unaona?
Hata si kuelekea million, ishafika million, ni mita sababu
Ishafika, unaona? So maisha inapanda, but the thing we can learn, I always say tunafaa kuangalia sana our foundation, which is ni wazazi wetu, We pick some few things from them. Unaona?
Yeah, exactly.
You'll realize most of our parents sio wengi walisoma sana. Unaona? Yeah, kuna wenye walisoma wakafanya zile job za gava, but majority hawakusoma sana. Lakini walikuwa na ile kitu inaitwa self development. Na self development ni kama vile unafanya. Au kwenda shule kufunza usanii. Most likely ulienda ukafunza chemistry, physics, science. Actually, kwa career zinakuanga shule usanii haikuangi.
Haikuangi hapo.
Usanii sio career, unaona?
Inahesabiwa ni kaa si career.
Exactly. Ni passion.
Ni fashion, ni passion.
Passion na career, those are totally two different things.
But ngoja kidogo. By the way, umenikumbusha kutoka mbali sana. Nilikuwa nafanya hiyo usanii like art and craft, vitu kaa hizo, music, dancing. Lakini mazee ile kichapo niliona, my friend. So I think sometimes tunaweza wa blame hata wazazi, sababu angekuwa na focus na mimi ni kama like watu wa majuu, sasa ningekuwa mbali sana, but still I'm coming there.
Yeah, okay, mimi pande yangu nitasema sometimes you don't need to look at it as parents. Tuangalie na how success is not about kila mtu kuna mahali atakubeba kufikisha, eh? Lakini it's more about wewe unataka kujifikisha wapi. Unaona? A mentor of mine usually tells me it's not about what you're doing, it's about whom you want to be and where you want to go.
Yeah, exactly.
And unapata kijana akimaliza shule, and hiyo ndio sababu watu wengi wanakosa kazi, ni ati shule inakufunzanga mahali unafaa kuenda. Na mahali unafaa kuenda ni utoke shule upate kazi.
Upate kazi.
Most likely unaambiwa utajenga nyumba, ununue gari na upate bibi, unaona? And apparently after school we realized that that is a lie. Unaona? After school, actually educations begin after school. Ukimaliza sasa ile shule unakwanga umeenda kuelimishwa ukuwe mtu civilized. Unaweza reason huku nje. Lakini ukishamaliza shule ndio sasa unafaa kufanya hiyo kitu tumeongelea, self development. Skill gani uko nayo unaamini inaweza kuingizia pesa? Ukiangalia wazazi wetu walikuwa wanaenda wanalima.
Mashamba, shamba, shamba.
Na atalima maybe mahindi. Hawakuanga wanaenda ati wanalima ati kila kitu, atalima mahindi, kama ni miwa atarudi alime.
Kwa hivyo ilikuwa hapo before, hatuwezi kosa food.
Yeah, kama ni kufuga ng'ombe ataenda afuge ng'ombe, and that's how they built their wealth. So sisi kenye tuko nayo saizi ni ati hatuna hizo mashamba ati unaweza enda saizi ulime, unaona? Yes, ziko, but most people are not looking at farming as an option. That's why hata chakula ilikuwa imepanda last year sababu inakwambia kijana alikuwa amekataa kwenda kulima. It's not about the weather. It's not about the climate.
Weather iko poa.
Kwani hakuna maji?
Lakini iko.
Ushaikosa maji tangu ukuje Githurai ama Nairobi?
Sijai kosa maji. Sijai kosa maji.
Yeah, so the water is not the problem. The problem is ni hiyo kujituma, kujidevelop. Okay. I have so many friends najua they are making money in agriculture. I have a friend najua she's making money in cleaning. I have friends wenye najua any industry yenye uko in Africa or in Kenya you can be successful. Angalia Jimmy Wanjigi alikuwa bilionea juu ya kuokota takataka.
Imagine.
Unaona?
Yeah, na mnasikia tu.
So ni self development. Na hiyo self development ni shule imekukuza hadi mahali wanaweza.
Yeah.
Sasa ni wewe ujikuze.
Wewe ujikuze wewe mwenyewe.
Unaona? If you believe you are an artist, go out there, and that's why I really love there is something artists do zenye watu wa kawaida wafanyangi. Kama kitu ni ya maana unafaa kuandika chini.
Yeah, exactly. Yeah.
And I'll tell you, most artists write down their music, they write down their scripts, they write down their content.
Of course, yeah.
Most dreamers don't put anything down on paper.
Na kujituma.
Yeah, hauwezi jituma kama hujaandika chini, utajituma aje na huwezi account ati jana nilikuwa nimeandika mistari za ngoma fulani nataka kwenda kushoot.
Yeah, exactly. Yeah, haitafanyika.
Nilikuwa nataka kutoa video fulani. And that's why content creators right now are making money.
Yeah.
Sababu unaiandika, kijana anakaa anaiandika chini, kama ni story, kama ni comedy, anaenda anaitengeneza.
Na hata kuna story nilikuwa nataka kukuuliza. Mafans wakisikia. Kwa nini mostly Africans wanapenda sana vitu za majuu kuliko zao wenyewe? Why? Why? And then kitu ya pili is like you don't like my comment. Ati unasema Swag Artist hatoi content poa. Hiyo content ni poa is same like that unaona Mayolo, ile kitu hatuna ni zile ma qualities za makamera bla bla na masound nini nini, but unapata sasa yani hatutaki kusaidiana. Why? Na hiyo ndio inafanya mayouth wanakuwa chini.
First of all, Ukiangalia Afrika tulikoloniziwa na mzungu.
Of course.
And people don't
Lakini tulijitoa hapo.
Yeah, but people don't understand colonialism. Colonialism inamaanisha nilete mila zangu na my way of living niiambukize kwako. So wewe uache kuishi vile ulikuwa unaishi, uanze kuishi vile ni mimi nataka, vile mimi nimezoea kuishi.
Better. Sasa mimi niishi kama wewe, wewe ni Mlami na mimi si Mlami.
Ukiangalia China, India, these countries have been colonized. But wao walibakisha their way of living. Unaona? Na pia wao vile walikuja Africa tukaadapt. It's rarely utapata Mwafrika ametoka Kenya ameenda Nigeria kuadapt their way of living. Watu wangapi wamepata hapa Kenya ati anapika vile wa Nigeria wanapika? Very rarely. Hata utapata ni ngumu upate Mkikuyu akipika vile Mjaluo. Wajaluo kwa yeye tunapenda omena.
Yes.
Wakikuyu kwa sisi tunapenda mokimo.
Mokimo, yeah.
So kuliko kuangalia we are Africans, this is unaona mzungu akikuja Kenya, ajuangi Mkikuyu, Any tribe anajuanga African na anajuanga African tradition.
Traditional, by the way, talk. Yeah. Any tribe.
A friend of ours juzi alikuja akabook a trip through Charlie Tuk Tuk and tulimpeleka Nairobi, alikuwa anataka tu African dishes. He didn't care whether it's a Jaluo, whether it's ya Masai, ni damu, yeye alikuwa anataka just an African dish.
Ama Masai, African food.
African food. Unaona? So rarely will you find Africans ati mtu anataka kuadapt vile Egyptians wanaishi, vile Central Africans wanaishi, vile Wakongo wanaishi, vile hawa Wasomali wanaishi. All those are Africans. Unaona? So we try to adapt the and the reason why it is because no African country has ever been colonized by an African country.
Yeah, exactly.
So no African ever taught a fellow African how to adapt to their traditions.
Na I think hiyo kitu ya story na traditional yako, mila na desturi wangu mostly nimekuja kurealize wengi walitoka kwa mila zao, wakasema hizo mila zimepitwa na wakati.
Mzungu, Exactly.
So I think hapo ndio watu wengi wali lose kitu inaitwa
Na si watu wali lose, ni ati Africa tunaamini ati we are not even a developed continent. We are trying to be developed. Unaona? Tunaweza sema sisi ni washamba. Tukijiangalia on a global scale, Africa tunaweza jiangalia kama sisi ni washamba, tunataka kutoka actually everywhere in Africa ni mashinani. Hata Nairobi vile tunaionanga huko tunasema ati hiyo ni tao, kwa mzungu hiyo bado ni ushago.
Ni ushago. Sababu mostly hata hiyo quality ya hiyo tao yetu iko down sana.
Yeah, exactly.
Ni kama like ni ghetto ya US.
Unaona? So kuliko Africans to adapt, tuanze kuangalia like kitambo, how were cities built? Kingdoms zilikuwa zinashikanaje? Kingdoms used to interact with kingdoms. Na ndio unapata sababu hiyo watu kutaka kuadapt the western culture, ati mtu anataka kukua modern, unataka kukua civilized. So wewe unajaribu kufuata ule mtu bana amekuwa civilized for more than 200 years. In our country tulipata exactly 2 centuries.
Centuries. Na kuna vitu amelearn more mingi sana.
Mtu akianza kutengeneza ndege 1740 ama 1750, sisi hiyo wakati hata hatukukuwa tunajua hiyo ni nini.
Centuries, yeah.
I think bado tulikuwa tunang'ang'ana na slavery tukitafuta independence.
Hebu tu advise ya ma youth venye wanaweza grow in the apart from industry.
Unaona? So first of all ni watu wa acknowledge that we are Africans and we cannot change who we are. We need to accept who we are. Sisi ni washamba, tunaweza unda aje do mashinani?
Exactly.
Ni resources gani tuko nazo tunaweza tumia? Kama vile tumesema, kama ni kuchapa mjengo. Unakumbuka watu walikuwa wanajenga na matofali, saa hizi ni mawe, kuna teknolojia nyingine ambayo imekuja.
Sahii ni mawe.
Unaona?
Imekuja ya.
Kama huyo kijana tu anajenga, angefocus tu na kutengeneza teknolojia yenye itasaidia watu kujenga vizuri na haraka. Juu hiyo ndio kitu wazungu wanafanyanga by the way, they just think of how to improve their lives. Unaona? We Africans sometimes we don't focus a lot on improving our lives. We focus on improving lives so that we can sell it to somebody else. Umetengeneza shuka Masai kali, instead of ufikirie vile itasaidia watu kufunika baridi, wewe unafikiria vile utaenda uiuze Amazon.
Wa.
Unaona? So hiyo tu kufocus na kuundermine sasa, unajua mzungu kitu kingine ametufunza ni sababu ametuundermine, pia sisi tumeanza kujiundermine. Unaona? When you look at kitambo, Before hata independence, our kingdoms used to respect one another. The Buganda Kingdom, the Ankole Kingdom, hizi zenye ziko huku Tanzania. I think Kenya is the only country with no kingdoms, but I think you had the Gikuyu, the Meru, the Kamba. People had different values and they used to appreciate those things. Hadi kulikuwanga na ile kuoana in between tribes because of the value ile inale wale wengine walikuwa na chumvi, wale hawana chumvi, wale walikuwa na miwa, wale wengine wako na mahindi.
Inaleta mahindi.
Unaona? Hata ukienda kwa soko, that's how the market operates. Watu wanatoka Meru, wengine wanatoka Embu, wengine, and nobody underestimates the other ikifika kwa soko. Kila mtu anajuanga tumeleta chakula na tunataka ifikie mwananchi.
Chakula mwananchi. Yeah, exactly.
Unaona?
So kuna kitu nilikuwa nataka kudiscuss apart from mostly wengi wanafungua mabusiness alafu zinakuja hiyo business haiendelei, inalala.
Yeah.
Sababu mostly ati wewe sahii ukitaka kufungua biashara yoyote ati lazima uingie kwa ufungue biashara ati iko karibu na barabara, na umefungua hiyo biashara karibu na barabara, lakini bado haigrow. Shida inakuwa ni nini haswa? Like
So number one,
hiyo kudanganywa naambiwa.
there are three reasons why people fail in business. Number one, if you don't plan, you plan to fail. Kwa nini tumeongelea maneno ya shule? Ulienda shule kufunzwa nini? Ulienda shule kufunzwa kukuwa mtu civilized. Au kuenda kufunzwa kupata kazi, au kuenda kufunzwa kufungua biashara. Ulifunzwa kukuwa mtu civilized, anaelewa Kizungu, Kiswahili, anajua some hesabu, you know some chemistry, how things work, you know about nature and so on and so forth. Isn't it? So you are an individual who understands the law na unaweza enda pale yenyewe kwa watu and you do something productive, isn't it? That's why you tulienda shule. So there was a plan. Every time you give birth to a child, ukizaa mtoto, mpango ya kwanza ni ya kule, aende shule, amalize shule, ajue kenye anataka, alafu kazi. Siku hizi si atoke shule aende kazi. Siku hizi kumechange, ni ajue kenye anataka alafu, si ndio?
Aianze sasa.
Exactly. Unaona? Ni kumaanisha umepangia.
So ni kuma yeah.
There is a plan.
Uko na plan.
Na that's why unaona tuko na masingle mother wengi na masingle father wengi, sababu watu wanataka wanaenda kwa relationships bila plan. Na ukienda kwa relationship yote bila plan ita fail.
Ita fail.
Unashika?
Oh yeah.
So it's the same with business. Business is like a woman. Your business is your first wife. Unaona? If you plan your business, unataka tuseme kuuza, naambianga watu kama unauza maziwa, jiulize kitu ya kwanza, maziwa ni nini? Kwa nini kuna mtu anauza butter kama maziwa, cheese kama maziwa, kuna mtu anauza maziwa, kuna mtu anauza milk powder, kuna mtu anauza pasteurized milk, kuna mtu anauza yogurt.
Kwanza
Hizo zote ni nini? Zimetoka wapi?
ni maziwa.
Ni maziwa.
Ni maziwa.
So kijana anaingia kwa biashara, tuseme anaenda anafungua kibanda, yeye anataka kuuza avocado, anataka kuuza nyanya, lakini azijiuliza nyanya ni nini? Avocado ni nini?
Oh,
Kwa nini anatoka avocado oil? Maganda ya avocado inaweza tumika kama nini? Mbegu ya avocado inaweza tumika kama nini? The moment you understand the product that you are selling, you can never fail.
Okay.
Unashika?
Yeah.
Wewe ukiulizwa saizi kuhusu rangi, utasema hii ni rangi fulani ya Crown ya Duracoat. Unajua mwenye anatengeneza rangi nini anakushinda? Anajua inatengenezwa kutoka kwa nini, inatokanga wapi, inatengenezwa masaa mangapi na anaweza tengeneza aje hiyo color. That's why unaenda kuona mtu anakumixia.
Exactly. Anakumixia rangi
That's why kuna mwenye ametengeneza hiyo rangi mwenye analipa pesa mingi.
mingi.
Unashika?
Yaani mtu anatengeneza hiyo rangi analipwa pesa mingi like
Sababu ukikuja kuangalia kwa watu wote, unajua nani anakuanga na plan? Mwenye anatengenezanga rangi alikuwa na plan.
yeah.
Mwenye anauza rangi most likely maybe ako na ka plan. Mwenye anapaka rangi usually akuangi na plan.
Mtu mwenye anapaka hana plan.
Yeah, ukimuuliza kesho in the next 5 years unataka kufika wapi, hawezi kuambia.
Ye
In the next 3 years unataka kufika wapi, hawezi kuambia.
hawezi kuambia. Yeah.
I told a friend of mine the other day akiniuliza, nikamuuliza unafaa ujiulize kwa nini unaenda kazi Juja na uitwi Githurai? Because once you have a plan utajua kwa nini unaenda Juja na uitwi Githurai. So you will change your plan.
Na uitwi Githurai na wewe unaishi Mwihoko.
Exactly. You will change your plan to fit your market.
Oh yeah, that is the apart from, na hiyo ndio ile kitu ilikuwa naongelelea apart from marketing.
Number one. That's the first reason.
Oh yeah.
Plan. Number two, as I mentioned, understanding what you're doing.
Yeah.
And it goes back to a previous point, self-development. Self-development kumaanisha jaribu vitu mingi uanguke, ujue wapi unawezana na.
Unawezana na
Kama ni kuchomelea, enda jaribu kuchomelea, ukilemewa juu yeye, pigilia nyundo.
Fanya plumbing. Hizi vitu zote ujue mahali una fit.
Yeah, exactly.
Ni vizuri kujaribu uanguke.
Na hizo vitu by the way mimi nishaifanya.
Unaona? Ni vizuri ndio hadi ufike.
Nishaifanya hizo vitu ya.
Na but at the end of the day, when you are starting something, first understand it. Kama unaenda kufungua kibanda, understand what is a grocery. Usiende pale kuweka sukuma na nyanya uanze kukatakata useme una there is a difference between making money and doing business. People are trying to look for money.
Oh, yeah, kuna tofauti ya kutafuta biashara na kutafuta pesa.
People are not making business. Biashara na kutafuta pesa. Watu wengi wanatafuta pesa, hawafanyi biashara.
Wafanye biashara
Na ukitaka kutafuta pesa, hata mimi saizi naweza amka niende nichukue nguo zangu mzee, niende pale kwa barabara na niuze na nitapata pesa.
utapata pesa.
Unashika? Biashara ni nataka kufocus na kuuza nguo gani? Nani nimetarget kuuzia nguo zangu? Nataka zifike wapi? Nataka nifungue boutique, nataka nianze kutengeneza manguo, nataka nikuwe fashion designer.
Na by the way kuna kitu, hiyo ndio kitu ilikuwa natafuta.
Unaona?
You know Charlie, wacha nikwambie. Mimi niko Mwihoko. Imagine kuna kitu nimekuja kunotice, kuna kitu umenifundisha hapo. Like kazi mingi ziko hapa. I think is first marketing yangu ni mzuri. Venye umeniambia kwa nini wewe utoke upande gari hapa uende Juja. First of all ni marketing yako ya kazi. So kwa hivyo ujue marketing yako, ukiitwa kazi ya ukitoka hapa uende mpaka hadi Thika, ujue kazi yako iko chini. No.
Inamaanisha hivi, ukitoka hapo upate unafanya kazi mingi Thika na unaishi Mwihoko, either wateja wako wengi wako Thika, na inamaanisha kama unafanya marketing unaifanya una target Thika, unashika?
Utarget mahali unaishi.
Ama wateja wako wengi wanakurefer kwa wateja wako Thika. Na that's why unapata mna biashara akifika atauliza mteja, ulinijua aje? Si ni kweli? Ukienda kwa bank wanakuulizanga ulitujulia wapi?
Oh, sababu hata bank wanakujua.
Why? Because wanataka kujua ulireferiwa, ulitujulia also online ukifanya research, uliambiwa na mtu ama uliona poster hii.
Posta yetu.
Huyo ni mna biashara. Ndio ende pale kwa plani yake atengeneze, ajue so watu wa Githurai hatuwafikii.
Mwanabiashara.
Oh, ni sababu ya hii, maybe tunatumia social media. Social media yetu inafikia sana watu wa Thika, maybe juu pia kwa social media tuliweka location yetu ni Thika. Unashika? Nitaweza aje sasa kucapture watu wa Githurai wajue nini nafanya? Unaona? Na ndio nasemanga Swag Artist ashajulikana Mwihoko, tunataka Swag Artist ajulikane Githurai.
By the way, I was started in Githurai, started Githurai na Kawendani.
Tunataka exact. Unaona? Exact. Tunataka Swag Artist afike Kasarani. Tunataka Swag Artist afike Nairobi. Unaona? When you have a plan and you understand what you're doing. Unaona? Mimi ni msanii, mimi niko kwa comedy. Mimi ni msanii, mimi niko kwa wimbo. Mimi ni msanii, mimi niko kwa kuchora. Unaona? When you understand your industry and you have a plan, then you just need a mission.
Yeah.
Why are you doing what you're doing? Ukienda ulize vijana wengi kwa nini anafanya kenye anafanya. Passion, passion, kupenda sio kitu, kila kitu. Unaona? Yeah, and that's why you hear in relationships, love is not enough.
Yeah, exactly.
We need hard work, we need patience, perseverance, we need teamwork in that relationship. We need so many things that make it work. Ndio unapata watu wamekaa miaka 15, miaka 20, na ndio maana unapata generation yetu watu wanakaa miaka 3, miaka 4, 5, ikienda sana 7. Ngumu sana upate si hata biashara, hata kama, you know, watu hawaelewi your first business, before you build a business into a big company, you are the business.
Biashara hapa in life. Yeah. Already.
You are the and your life itself is the business.
Business.
If you don't have discipline, you can't have discipline in your business. If you don't know how to save, you can't save in your business. If you don't know how to plan your life, you can't plan in your business. If you don't work on yourself, you can't work on your business. That's why watu wengi wanatafutanga mtu awapee sababu hawezi jimanage.
Kazi.
So lazima mtu mwingine amsaidie kujimanage na managia.
Oh, yeah. Amsaidie kumanage. Oh, yeah, exactly.
Unashika?
But I think ukisha kuja ujue hizo vitu tatu.
So those three. Understand your product, your industry.
Skills. Your industry.
Unaona?
Yeah.
Have a plan and have a mission. Why are you really doing it? Hata Kenya saizi tuko na Vision 2030, mtu afanye vitu leo.
Na by the way kama si hizo hatungekutana by the way.
Yeah, exactly.
Hatungepatana.
Huh.
Hatungepatana ya.
Actually wale watu unapatananga na wao wanaendanga in line with line, and if wewe unasema maisha ni kuishi leo, hata watu utapatana na maisha ni kuishi leo. Hata vitu wanafanya za leo. Unaona? So Those are the three most important. And unaona vijana wakifix hizo vitu tatu, you're not going to see any business fail.
By the way, mtakuwa ma CEO kama Swag Artist. Mimi naweza lala mpaka hata saa 5, saa 8 huko. But bado utapata niko na do. Why? Sababu najua kujimanage. Umecheki? Exactly. Lakini mayouth nyinyi hamtaki kwanza kujipenda. Jipende kwanza. Wewe jipende kwanza. Umesikia Charlie venye amesema. Kwanza ujipende, urudi ujue kujimanage. Then utakuwa na future poa. Lakini sasa umekaa hapo, umelishwa na mama, umelala kwa mama, hadi unaoa bado uko kwa mama, bado unatafuta mama tena, unamzalia mpaka kamjukuu, uko tu bado kwa mama. Yaani hata mama tu ako tu na ile as in, hii kijana yangu sasa huyu nitamsaidia aje? Yeye hata amefika mwisho, anaona tu akulishe tu, akulishe uishi hapo, msichana umezalia hapo, kijana umeoa hapo, mama mpaka anakutengenezea kakeja kengi, bado uko kwa mama. By the way, I'm so sorry about that. Si kwa ubaya, kuwa mwerevu. Mi naweza lala mpaka hadi hata jioni, lakini bado utapata niko na do. Why? Nishajua kujimanage. Umeona? So usiangalie wewe, shida yenu mnakuwaga watu fani sana. Unataka kuangalia ati fulani, ati fulani. Unaangalia ya mwingine lakini yako wewe uangalii. Sasa wewe ukiangalia ya mwenyewe, ukiangalia ya huyu ama mimi niangalia ya Charlie, sasa mimi naangalia Charlie yangu nimesahau. So itakuwa sasa mimi nataka kutengeneza sasa Charlie hata ndio atafurahi zaidi, sababu sasa yeye atani attack sasa anichukue sasa Swag Artist sasa si naona huna job, so kama hapa hivi uko unapiga kajob ka kuosha huku upstairs unateremka. Hii si comedy, hii ni kitu real. My youth, mazee, ukiwa tu pale home, Hata kama uko na mzazi hapo, kwanza kaa chini ufikirie, mazee jo, enyewe nimekaa siku mob siko job na bado certificate yangu bado umetafuta makaratasi zote umepeleka upati job. Siku hizi hata ukiongana zinakuliwa zina sink. Hizo do zako zimeenda zinaishia tu mpaka za mokoro wako mpaka budako, yani unabaki tu umesink. So kitu poa ni hebu jaribu kustart ka kitu, ufanye ka kitu tu pale home. Hata utaona mzazi atakuja aone, ya kijana wangu ameanza kuerefuka ama msichana wangu ameanza kuerefuka. By the way, she's doing something. Oh, kwa hivyo hata mzazi mwenyewe ataona, you are good, eh? Oh, umeanza kuerefuka, wacha ni kuboost. Anakuboost, unaanza kugrow. Kama ni kabiashara ulikuwa umeweka kakibanda, tunyanya hapo, tuvitunguu, what what, tusukuma nini nini. Ai, unaona siku hizi hata marafiki wa mama yako ama budako unasikia wanasema, enyewe by then nimeona kijana yako mahali. Siku hizi anajituma. Oh, that is nice. Na by the hiyo ndio sasa mtindo. Lakini unaona kaa tu hapo unakula mogoka, keroro, sijui na you are smoking ati sababu umeona sijui Swag Artist ana drink, ana smoke. No, usinifuate mimi, angalia focus yako. By the way, ile kitu na advice nao sana. Mimi niko industry ya uko na kabiashara kako kadogo, tuko na Charlie hapa. Uko na ka industry ka biashara kako. Angalia video ziko hapo, kaa moja hapo ya mechanics. Kuna mama mmoja nimekutana na yeye nikamfanyia kama marketing ya job yake. Sasa hii ameanza kushika. That is the network. I think is hiyo ndio network. Hiyo ndio network sasa. Unaona huyo nimempiga amekuja class yeye hakuwa ana expect. Sasa hii ameanza kupata majo sababu she's using that video by the anaiweka kwa WhatsApp group, Facebook nini. Imagine hata juzi ameniambia hiyo video watu wa majuu wameanza kuiwatch na wamemjua mpaka akona sikuwa anajua akona kijana anamuita auntie majuu. Kijana anaita huo mama auntie. Ameona hiyo video mpaka akamwambia, hey, nice. So kila kitu ni kujituma. Wacha kuweka biashara alafu ile biashara umeweka kwanza mpaka upende biashara yako. First of all, wewe ujipende na upende biashara yako. Na before that kwanza ujue God ni nani, mwenye alikuumba ni nani, umjue kwanza kwa undani. Sawa? Then next hapo utapiga step, God atakuonyesha vitu mingi. Hatukuzaliwa tukue poor, tulizaliwa kila mtu akuwe rich, tusaidiane.
Lakini mayouth wewe unalala unakuta mama yako ashakupikia breakfast, umezoea. Unajua the more unazoea cha kukula cha bure chenye hujatoa jasho yako, the more unadidimia, una sink. Ni kama ile meli ili sink, unadidimia, life yako ni inazama. Because one thing, wewe ukule breakfast ni mama yako amepika, bado unangojea lunch. Ati imagine hata nasikia story Coast, mtoto anataka kupiga mama yake sababu amekosa ati lunch ama supper sijui bla bla. That is nonsense. Nonsense hiyo. Na hiyo ndio naitanga umbwaki ni sasa.